Pemba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali inatambua kuwa wafanyakazi ni nguzo muhimu ya maendeleo ya nchi na wana mchango mkubwa katika uzalishaji na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Amesema serikali kwa kutambua mchango wa wafanyakazi inaendelea kuchukua hatua za kuwajengea mazingira mazuri, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2010, utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2020 na utekelezaji wa MKUZA namba 2. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Dr. Shein ameeleza hayo leo wakati akizungumza na wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali za umma katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani iliyofanyika kitaifa katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake Pemba. Amesema miongoni mwa hatua za msingi zinazochukuliwa katika kuimarisha utendaji kazi ni kuanzisha miundo ya utumishi katika mawizara na taasisi mbalimbali za serikali kwa lengo la kuwapunguzia wafanyakazi ukali wa maisha, kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma na uadilifu katika kazi. Amesema serikali inatambua kuwa jitihada hizo hazijatosha kutokana na mfumo wa maisha kubadilika. Hivyo kazi ya kuimarisha mishahara na posho za wafanyakazi itaendelea kila muda, bali itategemea namna uchumi wa nchi utakavyokuwa.
Ni kuanzisha miundo ya utumishi, scheme of service, katika mawizara na taasisi mbalimbali za serikali. Katika kipindi hichi cha uongozi wa awamu ya saba, wizara zote tayari zishatengenezewa miundo ya utumishi ya umma na kuipitisha katika kamisheni ya utumishi wa umma kwa kuthibitishwa, na najua nyingi au kama sio wizara zote tayari zimethibitishwa. Hatua iliyopo hivi sasa ni kuwapanga watumishi hawa wa wizara mbalimbali katika miundo yao kwenye gredi zao, ambayo sasa hivi kazi hiyo inafanywa na baadhi ya wizara karibu itamaliza. Hatua zote hizi tulilazimika tuzichukue kwa lengo la kupunguzieni wafanyakazi nyote ukali wa maisha, kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma na uadilifu katika kazi. Tunajua kwamba jitihada hizi bado hazitoshi, bado tunapaswa tuongeze zaidi, kwa sababu maisha yamebadilika, maisha yamepanda bei hapa na bara na duniani kote.
Katika risala yao, wafanyakazi wameiomba serikali kuharakisha kufanya ukaguzi katika sehemu za kazi ili kuimarisha hali ya afya, usalama na kuhakikisha wafanyakazi wanafungishwa mikataba ili kupata maslahi yao.
Tunaomba kuharakishwa kasi ya kufanya ukaguzi katika sehemu za kazi ili kuimarisha hali ya afya, usalama na kuhakikisha mikataba ya wafanyakazi wanafungishwa ili kupata maslahi yao na maslahi ya waajiri vile vile yazingatiwe.
Mapema Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alikabidhi zawadi kwa wafanyakazi bora na pia kupokea maandamano ya wafanyakazi.
Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani hufanyika kile ifikapo tarehe mosi mwezi wa tano, ambapo kwa mwaka huu kwa upande wa Zanzibar kitaifa basi imeadhimishwa hapa kisiwani Pemba na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ndiye alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo. Nikiripoti kutoka hapo uwanja Makonyo na Khatibu ZBC.